Serikali imeshauriwa kutotumia siasa kwenye msiba uliotokea wa shule ya Lucky Vincent, bali ibebe swala hilo kiuzito na kulifanya kuwa swala la kijamii. Akizungumza wakati akitoa sadaka ya shukrani ya msiba wa kuondokewa na mtoto wake mmoja wa wazazi, Msagati Mia amesema msiba huo umechukuliwa kisiasa na kwamba kuendelea kutajwa kwa msiba kila mara kunaendelea kuwaumiza wafiwa. Aidha, amesema mpaka sasa hajui ni kiasi gani kamili kilichotolewa kwa ajili ya rambirambi na yeye alipokea shilingi milioni 4 kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Amesema ni vizuri serikali ikaweka wazi ikiwa ni kutoa taarifa kamili juu ya kiasi kilichotolewa cha rambirambi ili wananchi waliochangia waweze kujua kiasi kamili cha fedha zilizochangwa na jinsi zilivyotolewa.
Nikasaini 220,000 ambazo zimetokana na watu wanasema wale wafanyabiashara wa mafuta, kwa sababu zilikuwa zimefungwa kabisa na zimeandikwa jina la mtoto. So far hizo ndio hela ambazo tumeshapokea kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Hatujasikia zingine kwa sababu hatujui ni kiasi gani zimekuwa collected na kwamba mfiwa na yani zimegawanywaje kwa wafiwa. Tungejua idadi ungeweza kusema hawa wametupunja, hawa hawajatupunja. Kwa hiyo sio rahisi kujua wametupunja au hawajatupunja. Lingine ni hili kwamba waweke wazi basi kama hizo rambirambi zimetoka basi watupe. Kinachowashinda ni nini?
Yeye binafsi amesema hakubaliani kwamba fedha hizo za rambirambi kukarabati hospitali kwa kuwa hela hizo hazikuwa kwenye bajeti ya maendeleo ya nchi, bali zilikuwa ni pesa za rambirambi ambazo wafiwa walitakiwa kupewa rambirambi hizo.
Haikuwa makusudi ya hiyo rambirambi. Hizo hela zilikusanywa kwa ajili ya kuwafariji wafiwa, hazikukusanywa kwa ajili ya kukarabati whatever miundombinu au kitu kingine. Serikali yenyewe najua ina mipango ya kutengeneza miundombinu. Kwa hiyo inawezekana kuna budget imetengwa kwa ajili ya ukarabati. Kwa nini itumike hela ya rambirambi? Kwa sababu rambirambi maana yake mfiwa apewe, na serikali haina mipango au inakuwa yani.
Kwa niaba ya Zulfa Musa kutoka Arusha, mimi ni Aurea Simtoe.